Na siku nne baada ya serikali kufunga hoteli, maduka makubwa pamoja na kusitisha kwa jumla shughuli za usafiri kuingia au kutoka mtaani Eastleigh, Wafanyibiashara wameanza kulalamika biashara zao kuathirika. Biashara huwa imenoga sana mtaani Eastleigh, hasa msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ila sasa taswira ni tofauti kabisa.
Taswira unaokumbana nayo unapoingia mtaani Eastleigh inakinzana sana na hali ya kawaida katika mtaa huu unaofahamika sana kwa shughuli za kibiashara. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Eastleigh huwa hakuingiliki kutokana na msongamano wa magari, wachuuzi wakinadi bidhaa zao na wanunuzi wakiwa katika pilkapilka za kutafuta bidhaa nzuri kwa bei nafuu. Lakini sasa siku nne baada ya serikali kufunga Eastleigh, wafanyabiashara wamebaki kulalamikia jinsi biashara zao zilivyodhoofika. Guled Mursal huwa na biashara ya kuwapelekea wateja bidhaa nyumbani kwao au popote wanapozihitaji. Kawaida yeye huwa na wafanyikazi 11 ambao wanaishi nje ya Eastleigh, lakini sasa hawawezi kufika kazini kutokana na marufuku yaliyowekwa.
Wafanyakazi wanapiga simu wanasema hakuna mahali wataipita. Hivi unaiona mimi nimesimama ndani ya mzigo, mimi ndio ninaandika, mimi ndio ninapakia. Sasa paka kazi imenishinda. Lori zenyewe zimeshinda kuingia hapa Eastleigh. Watu wanazuiliwa, madereva wako nje, wafanyakazi wako nje, hakuna yule anayekuja.
Msimu huu wa Ramadhani, waumini wa dini ya Kiislamu hufurika Eastleigh kujinunulia bidhaa tofauti tofauti na zawadi mbalimbali kwa matayarisho ya sikukuu ya Eid. Wafanyabiashara walikuwa wamejitayarisha kwa kuleta bidhaa hizo kwa wingi.
Wakati sasa hivi ndio wakati tunategemea msimu wa kazi, ndio wakati wa Ramadhan, watu wengi wananunua vitu ya kwenda naye Eid, ya kufanyia naye Eid. Kwa kazi zetu mara mingi biashara za Eastleigh tunategemea wakati wa Christmas na wakati wa Ramadhan.
Kwa wanaofanya biashara ya usafiri hali ni mbaya zaidi, sasa wakiomba tu wapate chakula chao cha siku.
Kama tumefungiwa tuletewe vipimo, na kama hakuna vipimo tuletewe chakula. Kama hakuna chakula tuletewe pesa. Tunaomba Your Excellency that you may consider these people who are living in Eastleigh. We are suffering as if we are not in Kenya.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.